Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika fani ya usulul fiqh. Tuko kwenye kitabu cha Al-Wajiz fi Usul Fiqh kilichoandikwa na Ustadh Dr. Ahmed Zuhaili. Tuko ukurasa wa 222. Tulikuwa tunazungumzia mambo ya hajiyati, mahitaji. Kwa hivyo anaendelea kueleza mahitaji ya binadamu na yalivyozingatiwa katika sheria ya Kiislamu. Kwenye ukurasa 222 juu hapo wanasema wa fil uqubati, na katika adhabu, shuria lilwalii, imewekwa sheria ya mrithi, haqul afwi, haki ya kusamehe, anil qisasi, katika kulipiza. Kwenye adhabu, mrithi wa yule aliyeuliwa ana haki ya kusamehe akachukua fidia badala yake. Kwa mfano, Mungu atuoshe mbali, baba yako mzazi ameuliwa na wewe ndio mrithi. Sheria ya Kiislamu inasema aliyeua naye auliwe. Kwa hivyo aliyemuua baba yako na yeye anatakiwa auliwe, lakini wewe unaweza kusema mimi sitaki auliwe, nataka alipe fidia. Kwa hiyo badala yake atalipa fidia. Na fidia ya mauaji ni kubwa, kwa sababu vigezo vya kizamani vilikuwa ni ngamia 100. Ngamia 100, wewe chukulia ngamia anauzwa kwa milioni tu mathalan, basi hizo ni milioni 100 tayari. Na ngamia anakwenda mpaka milioni 3. Sasa hivi ng'ombe anafika milioni. Sasa ije kuwa ngamia unaweza akatononoka mpaka akafika milioni 5. Kwa hiyo na wale ngamia wametajwa kwa sifa zao maalum. Kuna 20 wa hali hii, 20 wa hali ile, 20. Kwa hivyo zinaweza kuzidi hizo zikafika milioni 200, milioni 300. Sasa mzazi wenu kauliwa, mnasema na sisi tunataka lazima alemua auliwe, au mko tayari kumsamehe lakini alipe hizo milioni nyingi kama ni tajiri au ana ukoo wa kitajiri au ana namna ya kuzipata, mkalipwa mamilioni. Si bora mkajenge nyumba mkakae, wakati yule anauliwa na yeye amebaki kwenye nyumba ya kukodi, mtakuwa na wazimu. Lakini kwa tabia za binadamu mwingine watu watamlaumu, baba yao kauliwa, wao wametaka pesa. Watu wetu sisi wanaweza wakakutia maneno ya kijinga. Mimi kama kauliwa babangu na aliyemua ni tajiri, nataka pesa bwana, sitaki auliwe yule tajiri. Kwa sababu sipati faida mimi akiuliwa yule tajiri, napata faida gani? Na mimi ni mwenendo maskini na familia yangu. Si bora tulipwe fidia? Lakini kama nina uwezo sitaki fidia, na mimi nataka yauliwe. Wengine wanasema hii itapelekea matajiri kuwaua watu alafu watalipa tu fidia. Haikibainika kwa yeye anajitapa kwamba mimi nimeua nitalipa fidia, mimi sikubali, nitataka uliwe. Kwa hiyo tutazama na hali inavyokwenda. Kwa hivyo ndio hiyo shuria alil wali, imewekwa sheria kwa mrithi, haqul afwi, haki ya kusamehe, anil qisasi, juu ya kisasi. Waju'lat diyatu ala al-aqila, na imefanywa fidia juu ya ukoo mzima, al-aqarib al-asabat, Wale jamaa wa karibu wanaorithi mafungu makubwa. Takhfifan, kwa ajili ya kuepesisha, anil qatili khata'an, kwa aliyeua kwa bahati mbaya. Wa tahqiqan, na kufanikisha, litadhamuni alaqaribi, kudhaminiana wale jamaa wa karibu. Hii nayo ni sheria nyingine kwamba ikiwa mtu ataua kwa bahati mbaya hauliwi, lakini atatakiwa atoe fidia, na kama hana uwezo jamaa zake wote wa karibu watatakiwa wachangie katika hiyo fidia. Wale jamaa zake ambao kama yeye angekuwa tajiri wangeweza kumrithi kwa mafungu makubwa, basi na yeye akiua kwa bahati mbaya atatakiwa wachangie tena kwa mafungu makubwa vile vile vile. Ndio hiyo wajuila fidia tu, na imefanywa fidia na irudia ala alaqila, kwa ukoo. Yani anawatafsiri ukoo ni nini? Alaqaribul asabat, jamaa wa karibu wanaweza kurithi mafungu makubwa. Tahqiqan, kwa ajili takhfifan, kwa ajili ya kupesisha, anil qatli khata'an, kwa aliyeua kwa bahati mbaya. Wa tahqiqan, na kufanikisha, litadhamuni alaqarib, kudhaminiana jamaa wa karibu. Waduriati alhududu, na zimeondoshwa hukumu bishubahati, kwa utata, limasali lisalihi almuttaham, kwa maslahi anayetuhumiwa. Ikiwa anayetuhumiwa anatuhumiwa lakini jambo limekuwa na utata, hatoadhibiwa, tutakwenda kwenye kesi. Kwa mfano mtu kaiba, hukumu ya Kiislamu akatwe mkono. Lakini ikiwa alichokiiba kina utata, pengine ni jambo la ushirika baina yenu, lakini yeye akadai kuwa hapewi haki zake sawa sawa kwenye ushirika, akakiiba, sawa, atakamatwa, ataambiwa akirudishe, mtafidiana, lakini hakatwi mkono kwa sababu hapo ana utata, kwa sababu naye vile vile ni sehemu ya kile alichoki ile ni sehemu ya mali yake mwenyewe. Kwa hivyo hapo hatokatwa mkono, inakuwa ni shubha, unakuwa ni nini? Ni utata. Kwa hivyo utata unaiondoa adhabu ile kali, alafu mnakuja kwenye adhabu nyingine zinazofanana. Shubha nyingine mbaya sana ni kwamba ikiwa mtu ameoa mwanamke pacha, yani kwa mwanamke na yule mwanamke ana pacha wake wanafanana, halafu ikatokea tu pahala akaenda akamkumbatia na kumbusu yule pacha wa mke wake kwa kudhani kuwa ni mkewe, hilo litakuwa si kosa la kuadhibiwa, litatizamwa namna gani lisuluhishwe, kwa sababu pana utata hapo. Imetokea kesi moja ngumu sana kwamba bwana akasafiri na mke wake akenda harusi ya usiku ukesha bila kumwambia mumewe, alafu akamwacha ndugu yake ambaye pacha alale kwenye kitanda chake. Jamaa akarudi na ana ufunguo, kuingia ndani akataka kumsurprise mkewe, amchomekee ikiwa yuko usingizini. Ilikuwa balaa. Amaru usifikiri mara mbili, huo ni utata. Je, amezini kwa mujibu wa sheria? Ndo kesi za utata hizi tunazigusa kwa sababu ndo kusomesha. Wengine wanataka burudani, lakini sisi tunafundisha. Kwa hizo kesi za utata ziko nyingi, nyingine ni kama hizo. Kwa hivyo hukumu yake hawezi kuambiwa huyu amezini au amebaka, ijapokuwa kutakuwa na fidia, kutakuwa na mambo, lakini haifikii kwenye hukumu ya kuzini au ya nini, ya kubaka na mambo kama hayo. Na kwa hivyo tahadhari wale ambao wameoa mapacha, wameoa mmoja katika mapacha, na wale walioolewa na mapacha vile watahadhari, anaweza kupigwa kwa pati. Haya, wa akadat nususu tashri'iyatu, na zimesisitiza dondoo za kisheria, riayataha, kuchunga kwake, lilhajati, mahitaji, bima tadhammanathu, kwa kile kilichodhaminiwa na mahitaji hayo, min bayani alhikami ash-shar'iyya, kwa kubainisha hikma za kisheria, wal ilali, na vyanzo vya sheria. Mithlu qawlihi ta'ala fi mashru'iyyati tayammum, mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu katika kuweka sheria ya kutayamam aliposema, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, hataki Mwenyezi Mungu kukufanyieni nyinyi kikwazo chochote. Kwa hivyo unaiona wazi, piga mstari kwenye neno haraj, hiyo ni Suratul Maida, kikwazo. Kwa hivyo tayammum imekuja kwa ajili ya kuondoa kikwazo pale ambapo hapana maji, watu wafanye ibada bila ya mashaka yote, kwa kufanyaje? Kwa kutayamam. Kwa hivyo utaona hikma yake ni kuepesisha. Al-Maida hii hapa, Al-Maida mbele yake kaandika. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fi binai, katika nini, kulijenga deni, ala mabda dafi al-haraj, dini, binai dini, kujenga dini katika msingi wa kuondoa, kukinga vikwazo, aliposema Wama ja'ala alaykum fi dini min harajin, hajakujalieni Mwenyezi Mungu katika dini hii kikwazo chochote. Millata abikum, huo ni mwendo wa mila baba yenu Ibrahima, wa samakum. Suratul Hajj hiyo inaonekana hapo. Kwa hivyo dini hayo vile vile imekuja kuondoa nini? Kikwazo. Sasa ukimwona mtu anaweka vikwazo kwenye dini, huyo hajaifahamu dini. Dini kazi yake kuondoa vikwazo, sio kuweka vikwazo. Enza kuna watu wanafikiri dini maana yake tutawaletea misimamo ya kidini hapo washike adabu zao. Ala. Kwani misimamo ya kidini imekuja kushikisha watu adabu? Misimamo ya kidini imekuja kuondoa vikwazo katika maisha ya binadamu. Lakini sasa sisi wakati mwingine Waislamu wenyewe ndio tunaielezea dini vibaya kiasi ambacho wasioutaka Uislamu na wale Waislamu wenye imani dhaifu na kulegalega wanauona mgumu kwa sababu ya sisi wenyewe jinsi tunavyo unani. Haya bwana. Kwa hivyo dini haijaja kwa ajili ya kuweka vikwazo, imekuja kwa ajili ya kuondoa vikwazo. Suratul Hajj, millata abikum Ibrahim. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Piga mstari chini ya neno yusr, alafu piga mstari chini ya neno usr. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kuna baadhi ya watu aya hii wangetamani isiwemo ndani ya Qur'an. Najua mimi baadhi ya watu ukiwasomea yuridu Allahu bikum wanafanya indas. Yusra yusra yusra. Ni kama vile si aya ya Qur'an. Yuridu Allahu bikumul yusra, alafu akasema wala yuridu bikumul usra. Unajua angeweza tu kusema yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi basi. Lakini akaongeza wala hakutakieni ugumu, yani uzito hataki. Maana hili la pili kaona mpaka alikatae tuweze kuelewa. Si angesema tu anakutakieni wepesi basi kamaliza, akasema na hakutakieni uzito. Hebu nikuulize swali. Kubaki na soksi kutwa nzima ukawa unapangusa juu ya soksi na kuwa wewe unavua viatu na soksi, lipi jepesi kwako? Mimi naona kubaki na soksi ndio uzito katika mazingira yetu haya, kwa sababu hewa haipiti vizuri. Hao wavaaji wa buti na soksi kuna wakati wanachoka wenyewe. Maofisini wanavua buti, wanavua soksi, wanatundika mpaka miguu kwenye meza, wakati mwingine wanaifungulia mpaka mafeni miguu ipepewe. Unasemaje Ahmad? Sasa wewe leo ndio unaifanya soksi tangu asubuhi mpaka tangu alfajiri mpaka lishai ubaki nayo. Eh? Ndio kuzoea kitu kingine, na nazungumzia wepesi na uzito. Kuna watu wamezoea wanawake gloves mikononi muda wote. Na kwa taarifa yako, kama ni mvaaji wa soksi uwe na pea nyingi kweli, vinginevyo utafanya fungus. Hata chupi zitafanya fungus ukizizoea. Ala kuli hali, kwa nchi za baridi kidogo afadhali. Kwa nchi za baridi kidogo afadhali, lakini kwa nchi za joto na tropical kama zetu sisi bado ni shida na ni dhiki. Lakini wao wanaona lile ndo jepesi na haya yetu sisi ndo wanaona magumu. Hata hiyo kofia na kilemba, wewe masaa 24 tu kofia iko kichwani mwako, ndio mwanzo wa kufanya kipara mapema. Kuna wakati unaivua kidogo unaiweka pembeni, kuna nyakati, sisemi muda wote. Sasa hata hizi nguo zenyewe kuna wakati utakao uzivue, achilia mbali kofia. Twendeni bwana. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul, Mwenyezi Mungu hakutakieni uzito. Alafu hiyo ni Suratul Baqara. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, anataka Mwenyezi Mungu kukupunguzieni. Piga mstari yukhaffifa. Unaona takhfifu ndio kitu kizuri hicho. Alafu mbele akasema wa khuliqal insanu dhaifa, na ameumba binadamu akiwa ni dhaifu. Piga mstari tena chini ya neno dhaifu. Sasa kwa sababu binadamu ni dhaifu, kwa hivyo bila shaka sheria zake na mambo yake iende kwa mujibu wa huu udhaifu alionao. Dhaifu akilinganishwa na nani? Na viumbe wengine. Sasa sisi tutawazidi malaika ambao hawali, hawanywi, si wanawake, si wanaume, hawachoki, hawalali. Wao wako strong ina maana. Lakini ukitoka huko hata kwenda kwenye wanyama, kuna wanyama wengi wanatuzidi sisi. Wewe unaweza kushindana na ng'ombe ambaye jua, mvua vinapiga mgongoni mwake. Kama itanyesha mvua masaa 24, aglabu ya ng'ombe wetu sisi atapigwa na mvua masaa yote 24. Maana mchana itampiga na usiku Itampiga anapolala hapajaezekwa na anapotembea hapajaezekwa. Kachezee we mvua masaa 24 uone kitakachotokea. Sawa, khuliqa al-insanu dhaifa, ameumba binadamu ni dhaifu. Wanatembea hawa wanyama bila ya viatu masafa marefu, wanakanyaga kila aina ya kitu. Fanya wewe uone kitakachotokea. Kuna kepu, kuna pangasi, mafunza wa kila aina wanakuathiri kuliko yeye anapoathirika. Anajisaidia ng'ombe au mbuzi, paka, kuku bila kunawa mpaka anakufa. Umekusikia siku moja anatawaza yule jamaa? Weka jaribu siku tatu tu alafu uone kitakachotokea. Kukakitaka utakuwa huwezi. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa ni dhaifu. Kwa hivyo sheria zake, kanuni zake, taratibu zake ziendane na ule udhaifu. Akili tu ndio inomfanya binadamu awazidi viumbe wengine wote. Maarifa aliyopewa yanakuwa makubwa, lakini kwa maumbile yeye ni dhaifu ukilinganisha na wengine. Kwa hivyo na sheria yake nayo itengenezwe kwa kuzingatia udhaifu huo. Hiyo ni Suratul Nisa. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema rehma na amani zimshukia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ad-dina yusrun walan yushada ad-dina ahadun au walan yashada. Kwenu kaitia arabu ajaitia arabu yeye. Yeye ya mwanzo ya kaitia fatha, kaitia dhamma. Mimi napendekeza itiwe fatha. Walan yashada ad-dina ahadun illa ghalaba. Hiyo hadithi. Inna dina yusrun, hakika dini ni wepesi. Unaona kazi hiyo? Piga mstari tena kwenye neno yusrun, dini ni wepesi. Hadithi hii pia tukiisema huwa wanaidharau. Inna dina, hakika dini ni wepesi, sio ugumu. So ukimwona mtu anaikaza sana dini, hujua hajaifahamu. Kila penye nafuu dini imeangalia uwezekano wa kumpa mtu na nafuu. Wala yashada dina ahadu, na hatoikaza dini hii mtu yoyote, yani kuitia ugumu, illa ghalabahu, isipokuwa itamshinda yeye mwenyewe. Akiikaza akaitia ugumu dini, yeye mwenyewe itafanyaje? Itamshinda. Na ukitaka kujua, wanaoweka nadhiri siku zote wanapata tabu. Yaani mtu mmoja aliweka nadhiri atafunga mwaka mzima, hali hata siku moja. Wewe unaweza kutekeleza hiyo ya kufunga siku 365? Vigumu. Kaikaza mwenyewe alafu imemshinda mwenyewe. Kuna yule aliyosema mimi sitolala usiku maisha yangu yote, nitalala mchana tu. Ataiweza wapi? Usingizi utamzidi. Kwa hivyo ukiikaza dini, kila siku nitasali rakaa 100. Hizo za faradhi tano tu kuna wakati zitakupiga chenga, utasali rakaa 100 kwa siku. Kwa hivyo ukiikaza dini itakushinda mwenyewe. Kwa hiyo dini hii imekuja nyepesi, na hatoikaza dini mtu yeyote isipokuwa itamshinda mwenyewe. Na bu'ithtu bil hanifiyati samha, nimetumwa kwa dini iliyotakata, yani iliyotakatifu tena yenye usamehevu. Piga mstari kwenye neno samha, usamehevu. Na pale la yushada, neno yashada ndo litiwe mstari kukaza. Bu'ithtu, nimetumwa bil hanifiyati samha, kwa dini takatifu yenye usamehevu. Yani kuna mambo inasamehe, inasamaha, inasamehe baadhi ya mambo. So huo usamehevu wenyewe ndio sehemu ya nini? Ya dini. Kwa hivyo katika kipengele hichi anazungumzia dini imezingatia mahitaji ya binadamu, ikiwemo kumwepesishia mambo. Sasa binadamu anahitaji wepesi. Kwa hivyo dini imemwepesishia mambo binadamu kutokana na mazingira yake. Msafiri akaruhusiwa kupunguza sala, akaruhusiwa kuchanganya sala, akaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani aje afunge siku nyingine. Wote nini? Kutafuta nini huo? Wepesi. Aliyekosa maji akaruhusiwa kutayamamu, kutafuta nini? Wepesi. Na mambo kadha kadha wa kadha. At-tahsinati, kipengele kinachofuata at-tahsinati, tunaweza kutafsiri urembo, mambo ya urembo, ya kuremba. Dini nayo vile vile inapenda kidogo mambo yatiwe urembo, asikae tu hivi hivi.
Unamkuta mtu kavaa kiatu cheusi, soksi nyeusi, suruali nyeusi, shati nyeusi, kofia nyeusi, miwani nyeusi, naye mwenyewe bahati nzuri mweusi. Kulikuwa na mzee mmoja akiitwa Mawaiti, watu wanamkumbuka. Yeye akavaa kiatu chake cheupe, soksi yake nyeupe, suruali yake nyeupe, shati yake nyeupe, kofia yake nyeupe, chochote chake cheupe, mpaka wakati mwingine anaambiwa mzee, mzee na chupi je? Anashusha kidogo suruali pia anaonesha na hii chupi nyeupe. Mweupe naye mwenyewe. Lakini si mweupe kwa maana si mweusi hasa. Si mweusi hasa, lakini mweupe kidogo. Ala kule hali tunachosema dini inataka upambe mambo vile vile, yani uoneshe mvuto fulani katika mambo yako. Hebu tuone, wa hiya almasalihu allati taqtadhiha almuru'atu. Piga mstari chini ya neno murua, nayo ni maslahi yanayohukumiwa au yanayoamuliwa na murwa. Murwa ni kitu ambacho kinaburudisha, kinaleta burudani, kinaleta raha, ndo murwa. Mambo kwa murwa, neno la Kiarabu hili, lakini Waswahili wamelitumia murwa. Almuru'atu murwa, manake burudani, raha. Yanaamuliwa na raha, kwamba iwepo raha, mtu mwenyewe akivaa ajisikie kavaa vizuri, akionekana aonekane kavaa vizuri, na chakula ndio hivyo hivyo, na makazi ndio. Wa yuqsadu biha, na inakusudiwa kwa huo murua, al-akhdhu, kuchukua, bimahasini al-adati, mazuri ya desturi, wa makarimi al-akhlaqi, na njema tabia, desturi nzuri na tabia njema. Wa idha fuqidat, na vikikosekana vitu hivyo, la yahtallu, la yahtallu ni khe au ni he, la yahtallu, la yahtallu ndo ninachokumbuka, lakini nukta hapa sioni vizuri. La yahtallu nidhamu alhayati, hauingii upungufu mfumo wa maisha, kama fi dharuriyati, kama ilivyo katika mambo ya dharuriyati. Wala yanaluhumul haraj, wala hakiwapati kikwazo, kama fil hajiyati, kama ilivyo katika kipengele cha pili tulichokimaliza cha mahitaji. Walakin tasbahu hayatuhum, lakini unakuwa uhai wao mustakbahatun, mbaya, fi takdiri aluqala, katika kadirio la watu wenye akili. Watu wenye akili wakiwatizama wanawaona kwa hawa hawaishi maisha mazuri, maisha yao ni mabaya. Kwa hivyo muonekano, mvuto unapungua. Ndio unakwenda kuzungumza na watu mahala hakuna hata mmoja aliyevaa viatu, au watu wote wanaume matumbo wazi, wanawake wote ni kanga za kifua tu. Kwa hivyo utawaangalia, lakini itakuja kitu kwenye kichwa chako kwamba wanaishi maisha ya aina gani. Umefahamu? Unakwenda wewe kuomba kunywa maji, unatiliwa kwenye mkono, unywe kwenye kiganja, hawana hata kata hata kikopo hivi cha kutilia maji. Sahihi, hao wanaishi maisha ya aina gani? Inakuwa watu wote wenye akili katika kuwakadiria, kuwapa nafasi yao, wanawashusha chini, wanaona hawa wanaishi maisha ya chini, maisha duni. Mimi nilifika baadhi ya sehemu, ukienda mtoni au ukienda wapi, wanawake wanakoga uchi wote wote, na ukipita mgeni wanacheka mara wanakupa migongo, wanakugeuzia migongo. Sasa hii hawa wanaishi hivi, na kwa ni maisha kawaida tu. Sasa haya ni mambo ambayo yanataka urembo, tahsiniyat. Watujadu hadhihi almasalihu fil ibadati wal adati wal muamalati wal uqubati, na hupatikana hizi maslahi haya katika mambo ya ibada na desturi za watu na matendeano na adhabu vile vile, ka ghairiha, kama ilivyo kwingine, min dharuriyati, katika mambo ya dharura, alhajat na mahitaji. Walmashru'u laha imma faraidun, na yalowekwa katika sheria hiyo ya mapambo yako ya lazima, au shurutun au ya sharti, au nawafil au ziada, wa taati, na mambo ya kumtii Mwenyezi Mungu. Atatoa mifano. Fa fil ibadati, katika mambo ya ibada, shuriati at-taharat, imeshurutishwa, imewekwa sheria ya kujitoharisha, walbu'du ani najasati, na kukaa mbali na mambo ya najisi, wa satri al-aurati, na kustiri sehemu za faragha, fi salati, katika sala. Kwa sababu sala kwanza unakwenda kumkabili Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu, lakini pili, kama ni jamaa unakwenda kuchanganyika na wenzako. Kwa hivyo kujitoharisha ni jambo la msingi, kuvaa nguo za stara ni jambo la msingi, na kuvaa nguo zenye hadhi ya utu na ni jambo la msingi katika mambo hayo ya ibada.
Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa yeye anauza samaki sokoni, lakini akiingia kusali sala ya dhuhuri ananuka vumba, sababu ndo anaparapara masamaki, nguo zile zile anazofanyia kazi ndo zile zile anazosalia, akiambiwa mkaidi kweli kweli. Sasa anawakilisha watu ndani ya safu. Kuna watu wanapenda vumba, kuna watu hawapendi vumba, kuna watu wanapenda samaki akishapikwa, sio akiwa mbichi. Na hawa samaki wanatofautiana mavumba yao. Kuna wengine kuna kikande, kuna puju, Kuna misamaki mingine nayo vumba lao ni kali na lina karaisha. Kwa hivyo ile itakiwa. Inatakiwa akiingia aingie yuko safi. Kwa hivyo zile nguo za kufanya biashara angekuwa anazivua, anavaa kanzu labda na bukta hivi, anaingia ananawa au ana namna fulani ya mafuta anajipaka kupunguza ukali wa ile harufu. Na watu wengine wanafanya kazi kwenye kusafisha makaro, kila mtu kazi yake. Wengine wanafanya kazi magereji, Kwa hivyo sasa yale yanataka ndo tohara zimewekwa zote na kuvaa vizuri na mambo kama hayo. Wa akhdhu zinati min alibas, na kuchukua mapambo katika mavazi. Wa mahasini hayati, na mazuri ya marembo. Wa tatayubi, na kujitia manukato. Inda kulli masjidin, wakati wa kwenda kila msikitini, au tajamu, au kusanyiko lolote lile. Mkienda kwenye hata kwenye harusi, kwenye msiba, kwenye nini, usende ovyo ovyo. Kwenye misiba inasameheka kidogo, kwa sababu wakati mwingine unakuwa umepata taarifa ghafla. Lakini ujitahidi unapokwenda kwenye shughuli na mikusanyiko ya watu uwe uko vizuri katika mavazi. Hatusemi lazima uwe umependeza sana, lakini uwe safi, uwe uleti karaha kwa watu. Haya yote hayo. Fa fil ibadati hapana. Wa taqarrubu ila Allah ta'ala, na kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, kujikaribisha bi anwa'i ta'ati, kwa aina mbalimbali za kumtii Mwenyezi Mungu, min salati, kwa kusali, wa siyami, na kufunga, sadaka na sadaka. Zote hizo nazo ni katika kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Wa fil muamalati, na katika mambo ya matendeano, yani biashara na kazi, shuria imewekwa sheria limtinau ya kujizuia ambaye najasati, kuuza vitu vya najisi, wal madhari, na venye madhara, ikiwa hakuna faida yoyote ndani yake. Ukawa mtu kazi yako kuuza vinyesi. Ingawa siku hizi wa China wamekuja na biashara ya kinyesi. Kinyesi ni mbolea kubwa sana sasa. China kila mtu katengeneza container kwenye nyumba yake. Mzigo unasubiriwa ujae, wanatangaza biashara. Tuna kinyesi tani 1, tuna kinyesi tani 2. Kwa sababu vinatumika kama mbolea. Lakini huku kwetu hatujafikia labda ni mavi ya kuku. Nafikiri mavi ya kuku wanatumia watu kwenye migomba, Na ya ng'ombe vile vile yanatumika, Ya mbuzi bado. Wanasema mavi ya paka na mavi ya mbwa haijabainika kuwa ni mbolea bado mpaka sasa. Lakini haya wanyama wanaokula nafaka yanakuwa ni mbolea. Kwa hivyo mambo ya najisi na namna kama hiyo wa najasati, Wal madhar, na mambo mengine yenye madhara kama sumu na vitu vingine. Lakini nazo hizi sumu inategemea kama za kwenda kuua panya, za kuua nyoka, za kuua vidudu itafaa. Wa ambai fadli alma'i, na kuuza salio la maji, walkala, ina nyasi. Yani kwamba wewe una maji ya kutosha na watu wana shida ya maji, usiwauzie, wagaie upate kutoa sadaka. Sema binadamu naye hafadhiliki. Yuko mtu mmoja sehemu fulani katengeneza yeye kwake ndo ana kisima, jirani zake wote wana shida ya maji. Kwa hivyo katengeneza mifereji miwili, moja unatokea ndani, moja kauweka nje, ule wa nje. Basi watu wanakuja kuteka bure pale. Lakini anakuja mtu wakati mwingine sio ana mahasira, anaungoa ule, anaacha mwagike tu maji. Akiamka usiku anakuta mfereji umeng'olewa. Watu sijui yeye mwingine labda anaona choyo kwamba kwa nini yule kapata, sisi tunakuja kuchukua maji kwake. Wengine wako namna hiyo, kila mtu na roho. Yeye anafanya wema lakini watu wanamrudishia ubaya. Na wengine wanafikiri labda anataka kugombea jimbo, kwa hivyo inawezekana wakaiona ni siasa, bora wamharibie, alimradi ndo binadamu. Haya, kwa hivyo hiyo nayo inatakiwa iangaliwe. Wa fil mashuri al-imtina'u an bay' najasat wal madari wa an bay' fadl al-ma'i wal kala'i, na nyasi. Yani kishakuwa wewe kwa mfano wale wanaolima wakishakumaliza washavuna, kunabakia miti ile ambayo haihitajiki tena, wanakuja wanyama kwa ajili ya kula. Sasa yeye kama hana wanyama anaolisha, anawaachia watu wengine, wanaingiza wanyama yao kwenda kula yale yaliyokuwa yamebaki pale. Na kama anaona watamfanyia fujo, anaweza kuwatoza kidogo senti.
Lakini asifanye kama ni biashara kiasi cha kuwadhibiti tu. Sasa akasema mimi hapa nyasi sitoi, bora zioze. Sasa hiyo tena anaitwa na kioze huyo. Hiyo ni roho mbaya, eh? Au hao wanauza matikiti, sio yale maganda ya matikiti yanachukuliwa, wanakula na ni ng'ombe, punda, sungura pia. Basi unawaachia watu au unawauzia, lakini kwa bei ambayo ni nafuu tu, wahisi tu kwamba wamegharamika kidogo. Na nafikiri hata maganda ya matango vile vile nayo. Kwa hivyo mambo kama kitu kilichosalia. Wa ambai insani ala bai akhi, na kufanya biashara mtu juu ya biashara mwenzake imekatazwa. Yaani ukenda ukimkuta mtu anauza kitu na wewe unacho kitu kama kile unataka uuze, basi mwachie kwanza mpaka amalize na yule anayetaka kununua. Kama wataelewana muuzie, hawakuelewana ndo mtangazie biashara yako. Usiende kumwambia achana na huyo, mimi ninacho kama hicho nitakuzia kwa bei rahisi. Usiingilie. Acha kwanza mpaka wamalize wale, alafu ndio. Na katika kununua ni hivyo hivyo. Na mtu kwa mkuta anauza, usimuuzie wewe, ninuzie mimi nitakuongeza bei. Usifanye, mwache kwanza amalizane naye, amenunua hajanunua, alafu ndio unaweza ukaingia. Kwa hivyo hiyo imekatazwa katika sheria. Kwa sababu inaleta ugomvi, inaleta uhasama. Na kwenye posa ndio hivyo. Ndio hapo wa khitbati ala khitbati akhi, na posa juu ya posa ndugu yake. Ndugu yake maana yake Muislamu mwenzake hapa inakusudiwa. Wewe unazo taarifa kuwa Sheikh Msabah akaenda kuposa kifaa kizuri, alafu unatoka na kumwambia msimuozeshe ile, kwanza ana pengo, alafu ana miaka 55 sasa hivi kishazeeka, mimi bado kijana, tazameni meno yangu haya sawa sawa. Unakwenda kuharibu ili asipewe mambo yake na kazoba. Unamtilia mtu mtima nyongo. Basi bwana, chukua wewe kile kifaa kazoba, mimi nimekisamehe. Usifanye, acha kwanza mpaka karudishwa au kakubaliwa, basi kakubaliwa, acha, kakataliwa ndo nenda wewe. Kwa sababu ni mambo yanaleta uhasama, yanaleta mzozo. Na wakati mwingine yanasababishwa na wale wazazi. Pengine ishaletwa posa lakini mama mtu hataki, baba mtu anaitaka ile posa. Basi yule mama anakwenda kumtafuta mtu mwingine, njoo haraka na wewe ulete posa, nipate sababu ya kumkataa yule nikukubali wewe. Anakuingiza kwenye mashaka. Au wakati mwingine kinyume chake, na baba vile naye anafanya hivyo hivyo, anakwenda kumtafuta mtu mwingine anamwambia ili apate kumkataa yule. Wanafanya watu namna hiyo. Lakini hayo yote hayataki. Bwana Amari, mimi nikileta posa usifanye bwana. Haya, tumefahamiana eh? Hizo nazo katika sheria hazitakiwi, ndio khitbati akhi. Wa harama alghisha, na Uislamu umeharamisha ghish, na wengine wanasema ghush bidhammi alghaini wa bikasri alghaini, lakini fasaha mara nyingi ni ghish kwa kisra, man ghashana falaysa minna ghish. Lakini pia wengine wanasema ghush. Waswahili wametumia neno kughushi, na Bongo ndo wanashindwa kutamka kabisa kugushi. Wanasema anapenda sana kugushi, sio kugushi bwana, kughu, ghu sio gu, ghu, gh, kughushi au ghish. Uislamu umeharamisha ghushi au ghish ambayo ni kitu kiko feki, hakiko sawa sawa kama vile kinavyohitajika. Watadlisi, na utapeli. Tumesoma kwenye musala wa hadithi tadlisi. Tadlisi ni ubabaishaji. Neno zuri linalotumika Kiswahili tunasema utapeli, ambalo neno la Kifaransa hilo. Hilo neno tapel ni neno la Kifaransa na asili yake limeletwa kwenye Kiswahili na watu kutoka Kongo na kutoka Burundi, ambao wao kule Kifaransa ndio lugha inayotumika kama lugha ya kigeni. Sisi huku Kiingereza ndio lugha ya kigeni, kule kwao Kifaransa. Tapel kwa Kifaransa manake wewe jina. Mfaransa akikuuliza jina lako nani, anasema comment tu t'appelles, unasema je m'appelle Salim. Comment tu t'appelles? Yuko mmoja aliimba comment tu t'appelles, je m'appelle Kupe Kupe Kubemba. Unaona? T'appelle manake wewe jina. Ndio ta manake ni wewe na pel ni jina. Kifaransa hicho t'appelle, wewe jina. Sasa mtu akishakuwa mkorofi sana, mjanja sana, wewe jina bwana, yani una jina katika mji huu, ndio anaitwa tapel. Sasa sisi tunachukua hivyo tapeli na wao walitumia tapeli kwa maana mbabaishaji, basi tumepe. Lakini hasa ni mtu mbabaishaji, au zamani Waswahili wa Zanzibar kumuita rogi. Mtu anaitwa rogi, rogi namba 1, kila mtu akujua rogi maana mbabaishaji kwa kweli, huyo anaitwa rogi namba 1. Ndio huyo tadlisi. Rogi ni uchawi, lakini pia imeazimwa kutumiwa. Wataghriri, na kuhadaa.
Ndio ile ghurur, wa mal hayatu dunya illa mata'ul taghrir, kuhadaa. Inakaribiana na hiyo tadlisi katika biashara. Walisrafi, na kufanya fujo. Wataktir, na kubania, yani kufanya ubakhili. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Taktir ni kinyume cha israf. Israf ni kutumia zaidi ya inavyohitajika, na taktir ni kutumia chini ya uwezo ulionao bila sababu za msingi. Yana uwezo wa kutumia 1000, unatumia 500. Unapenda kuziangalia tu, unaziweka chini ya godoro noti, alafu usiku unafunua unazimulika kwa tochi, bado zipo vile vile, basi uhutumii. Unaumi. Ndio ile ule utani wa jamaa zetu wale waliotoka Msumbiji. Alikuwa na mtoto anakwenda naye kwa miguu kutoka mjini mpaka Kitope. Yule mtoto ana njaa kweli kweli. Sasa akiona mikate, mandazi, anaambia mama, mama. Anasema chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Wakati ule kuna noti ya shilingi 10, anasema chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Akifika Chitope nitampikia. Yaani sio kwamba atakula mpaka aendelee kwa miguu mpaka Kitope. Akifika ndo aanze kupika. Sasa huo ndo unaitwa taktiri hiyo sasa, kuonea. Unabania kupita kiasi wakati uwezo unamnunulia japo andazi akate njaa. Na hasa mtoto mdogo anajenga mwili na mambo kama hayo. Hiyo taktiri. Wa amara an-nasa birrifqi, Uislamu kawaamrisha watu kwa upole, wal ihsani, na kufanya wema. Wawe wanafanya mambo kwa utaratibu, sio kwa kutumia mabavu, maguvu, kutesa watu, na wawatendee watu wema zaidi ya ule wajibu. Ihsani manake ni zaidi ya wajibu. Ihsani ni zaidi ya wajibu. Yaani unamuona sa mtu anakwenda hivi, atapita njia hii, atafika anakotaka, lakini atachelewa kuliko akipita njia hii, au njia hii atakayopita ina ugumu kidogo, pengine na mashimo. Unaambia wewe mzee, unakwenda pale Michenzani, pita hii hapa ndio rahisi, hiyo itakuchelewesha, au hiyo ina mashimo mashimo. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni ihsan. Maana hata ungemwacha angefika, lakini unamfanyia zaidi ya kile kiwango cha wema, ndio ihsan. Sasa Uislamu umefundisha yote. Fi muasharati azawjati, hasa katika kuishi na wake. Kuishi na wake kunataka ihsani vile vile. Maana kuna yale ya wajibu. Kama mtaamua kuishi mke na mume kwa mujibu wa sheria tu, mtakuwa kama mko kituo cha polisi. Ile nyumba yenu utageuka kituo cha polisi. Maana ukitoka asubuhi, vipi chai iko tayari? Vikombe vingapi? Vikombe viwili. Mimi nimekwambia nakunywa vikombe vitatu asubuhi, kwani nimepika viwili? Mnaanza kujadiliana. Pengine chai ilishapikwa tangu usiku, mkatumia ikabaki, akaona asubuhi asikupikia ataipasha tu, au ndani ya chupa. Tena mmesema ipikwe nyingine. Mkiamua kwenda namna hiyo kila siku, hamwezi kuishi katika ndoa. Kuna mambo mengine mnavumiliana tu, ndio kafanya hivi. Kuna siku unatoka huko una njaa ya kweli kweli, unakuta mke wako kapika urojo, kama si wa Zanzibar. Kapika, nimekuwa na hamu na urojo leo, tule urojo. Wewe una bonge la njaa, yeye ana vijibajia bajia, vijikachori na kimbatata kimoja hivi ataka kutilia na ukali na nini, unamwangalia mchezi huyu, mmeacha ugali huko, umeacha kila kitu, unajua nakuja kula huko, unapika urojo, lakini unavumilia. Halafu tukae tuzungumze, usitoke tena mpaka alasiri. Inakuwa tena nafasi ya kutoka kwenda kula chengine kule nje huna. Sasa unamsikiliza, haya twende na huo urojo. Haya mambo mengine haya hahukumiwi na sheria, ni busara tu. Inabidi uvumilie. Kuna siku anafanya vizuri, kuna siku kidogo atakukera. Na sisi ndio hivyo hivyo kwao. Kuna siku tunafanya vizuri, kuna siku tunawakera. Sisi vile vile, lakini wanatuvumilia. Kwa hivyo kama hamjaingia kwenye mavumiliano hapo na kufanyiana ihsani, maisha yatashindikana. Si ndoa tu, hata haya mambo yetu ya darasa yote ni hivyo. Mwalimu mumvumilie na mwalimu awavumilie wana. Unaweza kupata mwanafunzi mtu mzima kama Albahari lakini mkorofi. Inabidi umvumilie ukorofi wako wote. Unamvumilia tu kama anafanya mambo ya kitoto, basi unakwenda naye hivyo. Si mtu mzima, lakini ndio hayo. Yote ni muashara. Wa ubiha lilwali, na imehalalishwa kwa wali, msimamizi wa familia, mubasharata aqdi nikahi, zawaji, kwenda moja kwa moja katika kufungisha ndoa, lilmar'ati, kwa ajili ya almar'ati, ya mwanamke, listihyaiha, kwa sababu ya haya yake, adatan, kwa desturi, fi mubasharati alaqdi, katika kwenda moja kwa moja katika ndoa. Hili lina mjadala mrefu katika dunia sasa, labda nilifafanue hili kidogo.
Wanauliza watu wa haki za wanawake duniani, waliopigania haki za wanawake, kwa nini dini ya Kiislamu inampa nafasi mzazi au kaka au wali yoyote kuingia kwenye kufungisha ndoa badala ya kuja mwanamke mwenyewe pale? Maanake tunapofungisha ndoa, anayeoa anakuja pale, tunamuita mume, muoaji. Halafu huo kwa upande wa mwanamume anakuja mwenyewe, lakini kwa upande wa mwanamke haji mwenyewe, anakuja walii wake. Wao kwa dini hizi nyingine wanakwenda mwanamke na mwanamume, anayeoa na anayeolewa wote wako pale. Nimekuoa na mimi nimekubali kuolewa na wewe, wanapeana mikono moja kwa moja. Kwa nini nyinyi hamfanyi hivyo? Wanatujadili. Katika madhehebu ya Abu Hanifa inafaa kuwa mwanamke mwenyewe aende, na wakati mwingine wanaitekeleza, hasa wale ambao wako katika madhehebu ya Abu Hanifa lakini wako katika sehemu za juu za Ulaya kama watu wa Tajikistan, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, zilizokuwa jamhuri za Kisovieti. Wanafanya hivyo mwanamke mwenyewe, na ndio maana ndoa zao hawazifungi msikitini. Hawazifungi msikitini kwa sababu mwanamke anaweza kuwa anaolewa lakini yuko kwenye red card. Hawazifungi msikitini. Misikiti yao inakuwa na holi pembeni. Kwa hivyo mnaweza kuja pale nyote mkasali, mkamaliza mahali tunakwenda kwenye harusi, mnaingia kwenye holi nyote. Kwa kule anakuwepo mwanamke. Lakini wakati wa kufungisha ndoa anakuwa kavaa baibui na nini, kama ana urembo kaufunika. Alafu anakuja pale anasema, nimekuoa na mimi nimekubali kuolewa na wewe, anasema mwenyewe. Wanapeana mikono pale, labda fata, watu wanaondoka. Wako wanafuata madhehebu namna hiyo. Sisi kwetu huku Afrika Mashariki haijatokea hiyo, wala haionekani sana. Kwa sababu huku dhehebu lilopata nguvu ni la Shafi na jingine lilofuata ni la Ibadhi, na wote wanakwenda hivi hivi kwamba mwanamume ndo anayekwenda kwa niaba pale wali, kwa niaba yule anayeolewa. Tumefahamiana eh? Sasa ndo anaitetea hoja hiyo. Anasema kwamba listihyaiha, naam. Asema wa ubiha lilwali, na imehalalishwa kwa wali mubasharata aqdi nikahi, kwenda moja kwa moja kwenye kifungo cha ndoa almar'ati, ya mwanamke, listihyaiha, kwa sababu ya kuona haya huyu mwanamke adatan, kwa desturi. Piga mstari chini neno adatan, kwa kawaida mwanamke anaona haya kusimama mbele za watu pale akasema nimekubali kuolewa na wewe. Tunauliza haya hizo za zama zipi? Maana zama hizi wanawake sidhani kama wana hizo haya zinazosemwa wako, lakini zamani inaonekana ilikuwa sana. Siku hizi wanawake haya hizo hata hawana kabisa. Kwa hivyo kwa desturi, fi mubasharati al-aqdi, katika kuingilia mkataba. Kwa hivyo hiyo imekwenda kidesturi. Na inaonekana kwamba itafaa ikiwa mwanamke mwenyewe atakwenda, lakini awe kajistiri, asiwe tena pale ndio kwa sababu harusi tena mapaja nje nje, shingo, mavidani, manini, hiyo sio. Wawajaba alishhadu ala zawaji, na imepasa kuweka mashahidi katika kufungisha ndoa, litadhimi amrihi, kwa kulikuza jambo lake. Piga mstari kwenye neno ta'dhim, kulikuza. Wa nahwi dhalika, na mfano wake. Bila shaka yote jambo la ndoa ni jambo kubwa, kwa hivyo huwezi kulifanya bila mashahidi. Ukilifanya bila mashahidi umelifanya ni jambo dogo, wanaweza kukiukana watu wakakanushana. Sasa kuwepo kwa mashahidi kunalifanya lile jambo liwe na udhibiti na uhakika kwamba limefanyika. Na siku hizi limeingia jambo la kuiandika ile ndoa, kuna cheti na nini, ambayo ni vitu bora zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoa imefanyaje, imepita, sije mtu akakanusha. Haya, wa fil adati, na katika mambo ya desturi, arshada shar'u, imeongoza sheria ya Kiislamu ila adabil akli, katika desturi za kula, wa shurbi, na kunywa, kwamba watu wale kwa namna gani, mkono wa kulia waanze na bismillah, ale kilicho mbele yake, ikiwezekana wewe amekaa kitako, kama ni dharura anaweza kala wima, lakini ikiwezekana wewe kakaa kitako na mambo kama hayo. Wa harama tanawul alkhabaitha, na ukaharamisha Uislamu kupata vitu vibaya, chochote kile kibaya usile, labda iwe kwa sababu ya dharura au kwa sababu ya matibabu. Lakini kama ikiwa hakuna dharura na hakuna haja ya matibabu, kitu kibaya usile, kula vitu vizuri. Minal matumati, katika vyakula, almashrubati, na vinavyonywewa, adhara, vyenye madhara vimekatazwa. Wahadhara, na imeharamisha vile vile, umezuia alisrafa, kufanya fujo, fi taami, katika chakula, washarabi, na vinywaji, walibasi, na mavazi. Kote huko kufanya fujo, israf. Piga mstari chini ya neno israf, yani kupitiliza.
Sinia ya watu wanne unakula peke yako, huimalizi, unautia mkono ubwabwa au chakula alafu unakiacha hakiliwi tena. Kama unamaliza sinia watu wanne sawa. Kama unayo container, wako watu wana container hizo za kupakia. Lakini vivyo sio tena ukishakupiga huo ndo huwezi kufanya kazi yoyote. Ulale tu upate nafasi ya kutoa pumzi kwenye matundu yote pu pu a. Tena hiyo bado itakuwa ni uvivu na uzembe. Wanasema Waswahili, chakula chako mwenyewe ulichokigharamia hakikufanyi uvimbiwe. Chakula kinachokufanya uvimbiwe ni kile cha bure umekikuta, kile ndio unavimbiwa. Kile chako mwenyewe huvimbiwi, utapigia hesabu kile. Kama ni kingi utakula, utaweka uje ule tena baadaye. Lakini kile cha kwamba umekikuta, unasema nikirudi sikikuti tena, unakipiga hapo mpaka unanyanyuliwa. Kwa hiyo mara nyingi kuvimbiwa kunatokana na bure. Na wanaovimbiwa sana ni wale wanaopenda dezo, wanaopenda vyakula vya bure, kikifuma. Haya, kwa hivyo hiyo nayo imekataza, Uislamu umekataza katika kula na kunywa vile vile. Usinywe tena we maji mpaka unatapika uji. Kuna watu Ramadhani akiukalia uji mpaka hawezi kuinuka. Mwingine akikalia chai ndio, mwingine akipata kahawa ya bure anapiga chupa zima udele zima. Nayo ni israfu. Walibasi, na vile vile katika mavazi usiwe una nguo mpaka huzijui. Hilo tatizo. Na hili sana katika nguo sana sana sana, israfu ya nguo inawakuta wanawake. Wanaume si aghlabu sana, wanaweza kutokea mabisho wanaopenda kupendeza na nini, lakini wanawake wanaongoza kwa israfu ya nguo. Siku moja mtu mmoja ananisimulia, sema alikwenda na mkewe shopping. Basi mke wake anambia nataka ununulie kanzu hii, viatu hivi, hichi, anamuonesha yule bwana anapiga picha kwa simu vile. Yote vile. Anambia twenzetu, kesho nitatoa pesa benki nitakuja tununue. Wamerudi nyumbani, kamfungulia kabati, akamtolea, ambia kanzu hii ndo hii ndo ipiga picha hii unayo, hii unayo, hii unayo, hivi vyote vile alivyovichagua kule anavyo kwa rangi zile zile. Akashangaa, akaambia wewe nguo zako huzijui, unataka kununulisha nyingine wakati bado hizi hujazimaliza. Kwa hivyo israfu ya mavazi aghlabu wanakuwa nayo wanawake, na wanaume mabisho wanaotaka kupendeza kila wakati. Mtu ana chupi kwa idadi ya mwezi 30, Jumamosi, Jumatatu, kila siku na chupi yake. Too much. Haya bwana, lakini ndio binadamu. Hizo israfu. Wanahwi dhalika, na mfano hayo, mwingine na israfu ya magari, mwingine na israfu ya majumba, mwingine na israfu ya viwanja. Yuko mtu alikuwa na madaraka katika nchi hii, basi akifika mahala alikuwa na nyumba mpaka hazijui. Anafika mahala pita, bwana mzee njoo bana, anakuja vipi? Umesahau kama ulitupa nyumba hii tukae? Ala, kumbe na hii yangu we. Anatanabahi kwa kuambiwa na wale wanaokaa mle ndani, ana nyumba mpaka anazisahau. Nayo ni israfu vile vile katika kumiliki. Tumefahamiana? Vyeo israfu, mjumbe wa bodi, mbunge, sijui nini, kila mahala yumo yeye, mpaka ratiba ya vikao anashindwa kuitekeleza. Kila kitu anacho yeye, hiyo nayo israfu vile vile. Kuna israfu za kuna israfu ya kusema kwamba kila jambo anataka zungumze. Ukizungumza mpira yumo, ukizungumza uganga yumo, ukizungumza siasa yumo, yakizungumzwa maisha yumo, ukizungumzwa fulani kafilisika anamjua, fulani katajirika anamjua. Barazani kila neno lilozungumzwa, kila ajenda na yeye yumo. Na vile vile ni israfu hiyo. Kuna israfu ya maneno, kuna israfu ya vitendo. Kwa hivyo yasifanyike hayo yote, dini ya Kiislamu haiyataki. Wa fil uqubati, na katika mambo ya adhabu, mana ash-shar'u, imezuia sheria ya Kiislamu minatamthili bil qatla, kunyanyasa wale wanaouliwa katika vita au katika adhabu yote, ni kumnyanyasa. Ishakuwa yeye ana hukumu ya kifo au kashauliwa kwenye vita, haina haja tena kumnyanyasa. Yaani kwa mfano kauliwa vitani, alafu wewe sasa unamkata kidole chake mwenyewe, alafu unamtia kwenye duburi yake. Kwa kuwa ndo kesha kufa huyo, mnamkata kidole chake alafu unaambia wewe si mjanja, alafu unakitumbukiza kwenye duburi yake. Sasa hiyo ni kumnyanyasa. Au unautoboa ulimi, au unamshona mdomo kwa shazia na uzi, unamnyanyasa naye kesha kufa. Uislamu hautaki. Hata kama angekuwa kafiri kiasi gani, hata kama amepigana jihadi kiasi gani, hakuna tena kunyanyasa, limekwisha lile. Hata kama aliadhibiwa akahukumiwa kifo, keshauliwa basi akazikwe. Hakuna habari za kunyanyasa. Sikwambii aliyeko hai. Zile adhabu za kina Hitler, kuyangoa meno kwa patasi.
Linafunguliwa domo lako alafu linachukuliwa ile patasi na nyundo, yanagonga, yanatolewa. Unakatwa nyayo hizi zote alafu unaambiwa tembea kwenye kokoto. Haya, sasa hayo ni manyanyaso, hayafai. Kwa aliyeshakufa hayafai, na kwa aliyeko hai ndo hayafai kabisa. Uislamu umeyakataza. Wameyafanya watu katika dunia hii. Wa hiraqil bashari, na kuwachoma moto watu kama ikiwa hakuna dharura ya kufanya hivyo. Yako magonjwa yakitokea inaruhusiwa watu kuwachoma moto waliokushakufa na magonjwa hayo ili wasiambukize. Lakini kama hakuna sababu yoyote ile ya kiafya, hakuna haja ya kumchoma moto mtu, anazikwa. Kwa imani yetu sisi. Tumefahamiana? Kwa hivyo hilo nalo limekatazwa. Wa harama qatla nisai wal atfali waruhbani, na Uislamu umeharamisha kuwaua wanawake, watoto wadogo na watu wa dini, watawa wanaokaa kwenye nyumba za dini katika imani yoyote. Ruhbani kwa mfano ikiwa ni mapadre au ikiwa ni wale mabuda kwenye hekalu yao au maharaja baniani kwenye hekalu lake, huwezi kumuua wakati wa vita. Madhali hajashika silaha, yeye kakaa kwenye dini, muache na imani na imani. Unaweza kumlingania katika dini, zungumza naye katika mambo ya dini, lakini usimuue. Ndio Uislamu. Wa harama qatla nisai, umeharamisha kuwaua wanawake madhali hawajaamua kupigana vita. Siku hizi jeshi la wanawake lipo, manatokea vita, wanakwenda vitani wanawake. Wakija vitani watapigwa kwa sababu wamekuja sasa katika kazi za wanaume. Lakini kama wamebaki majumbani mwao hawapigwi. Wala atfali, na watoto wadogo vile vile. Dunia inakataza watoto wadogo kuingia vitani, lakini ikiwa nchi imewaingiza watoto wadogo vitani watauliwa, kwa sababu wameamua kushika nini silaha. Kwani wao wakikukuta hawatokuua? Waseme sisi watoto wadogo hatuui. Madhali wamekuja na silaha wataua, kwa hivyo na wao wauliwe. Na wanawake ndio hivyo, madhali wamekuja na silaha wataua, kwa hivyo na wao wauliwe. Lakini kama wamebaki kwenye majumba basi warubani na hao watu wa dini vile vile, watawa katika nyumba za ibada, ikiwa wamebaki huko wasiuliwe. Ikiwa wamechukua silaha na wao wanakuja watauliwa. Wanahui mna mfano wao minal madaniyina, katika raia. Madaniyina ni raia. Fil jihadi, katika jihadi hawatauliwa hao watoto wadogo, wanawake, watoto wadogo na watu wa dini katika raia hawatauliwa, madhali hawajashika silaha kupigana kwenye vita vya jihadi. Wa aujaba alwafaa bil ahdi, na Uislamu umewajibisha kutimiza ahadi. Ukiahidi jambo ulitimize. Na siku hizi jambo hili linawakuta zaidi wanasiasa, kwa sababu ndio watu maarufu wa kutoa ahadi. Mfumo hasa wa siasa dunia leo ni kuahidi. Mkinichagua nitafanya 1, 2, 3, 4. Wengine wanaahidi watu mbalimbali, si lazima wanasiasa tu, lakini inawagusa sana zaidi wanasiasa katika dunia leo kwa utekelezaji wa ilani na ahadi wanazozitoa. Kwa hivyo Uislamu umewajibisha kutimiza ahadi zilizotolewa, madhali za halali. Wa harama, umeharamisha alghadra, khiana, yani kwenda kinyume na hizo ahadi. Wa naqdha almithaqi, na kutengua makubaliano, kutengua viapo. Kutengua viapo, yani wewe umeapa halafu unakwenda kinyume na kiapo chako. Na viapo viko vingi siku hizi, kuna nafasi nyingi za uongozi ambazo lazima ule kiapo. Sasa kile kiapo chako ukienda kinyume nacho itakuwa ni haramu, hata katika dini umefanya makosa. Wasadda dharai ila almafasid, na kuziba mianya katika mambo ya uharibifu, kwamba chochote kinachopelekea uharibifu basi kitafanyaje? Kitazuiwa katika dini ya Kiislamu, kwa sababu hicho kitapelekea uharibifu. Ndio sasa kama vile wauzaji wa nguo, ziko nguo ambazo zinajulikana wazi, hizi akiuziwa mwanamke hatakwenda kuzitumia katika mambo ya halali, atakwenda kuzitumia katika mambo ya nini? Ya haramu. Basi hiyo itabidi sheria izuie, ingawa ina ugumu kwa kweli, kwa sababu wako baadhi ya wanawake wananunua nguo fupi, lakini wanazivaa kwa ajili ya kuwavutia waume zao vyumbani. Lakini ni asilimia ngapi ya hao? Na Bwana Amari, umefanya utafiti kidogo, asilimia ngapi ya wanunua vimini alafu akavaa chumbani tu, na hicho chumba chenyewe nusu kontena, anakwenda wapi? Chumba kama eneo lote hili ndio chumba chetu, bedroom afadhali atazunguka huku na huku mpaka upate mshawasha. Na chumba chenyewe akaenda hivi na hivi kishajigonga na vikuta. Anafanya nini? Kwa hivyo bado tunarudi pale pale, inakuwa saddu dharia, kuzuia mianya, ingawa si dhambi ya moja kwa moja, kwa sababu hakuvaa pale, lakini atakwenda kuivaa wapi? Ndio saddu dharia.
Au unamuuzia rasta, unamuuzia rizla na unamjua kwamba huyu atakwenda kusokota. Sasa itakuwa sasa unamsaidia katika ile kazi yake, itakuwa sadu dharia, kwa ajili ya kuziba mianya, utakatazwa, japokuwa ni jambo la. Au unamfundisha mtu uganga na unajua kuwa huyu atakwenda kuroga watu. Kama mimi ukinifundisha si tatizo. Alhamdulillah, na mambo mengine nayajua. Lakini hatumfundishi kila mtu, sababu tunamjua ukimfundisha huyu kafara tu ya njia panda, nazi zitapanda bei zote na mayai visa tayari. Kwa hivyo sadda lidharia, kwa kuziba mianya hufundishi mambo yale, au huruhusu au huyafanyi kwa sababu ya kuziba nini? Kuziba mianya. Hiyo nayo sadda lidharia ila almafasid. Waqad arshada ash-shar'u, na imeongoza sheria ya Kiislamu binususi hii, kwa dondoo zake, fi bayani al-ilali, katika kubainisha vyanzo, wal hikami tashri'ia, na hikima za kisheria. Tulishasema nini vyanzo na nini hekima. Ila riayati hadha almaqsadi, kwa ajili ya kuchunga makusudio haya. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fi sha'ni at-taharati, katika jambo la kujitoharisha au mambo ya usafi wa ibada, kasema ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, hataki Mwenyezi Mungu kukufanyieni kikwazo chochote, walakin yuridu litahirakum, lakini anataka kukusafisheni, wa yutimma ni'matahu alaykum, na kuitimiza neema yake juu yenu, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Iko wazi Al-Maida hiyo. Wa qawlu rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innama bu'ithtu, hakika si vinginevyo nimetumwa mimi. Kaulu rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliposema innama bu'ithtu, hakika si vinginevyo nimetumwa mimi, liutammima, ili kutimiza makarima al-akhlaqi, tabia njema. Piga mstari, liutammima, ili kutimiza. Anasema mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu aje atimize tabia njema. Kutimiza maana yake nini? Maana yake kitu kimekuwepo lakini hakijakamilika. Kwa hivyo sio kwamba kaja ulimwengu hauna tabia njema, lakini zilikuwa zina mapungufu, bado hazijakamilika. Kwa hivyo akaja kukamilisha zile tabia njema, na kwa sababu pia hazikuwa za watu wengi, watu wengi hawakuwa na tabia njema, ni watu wachache wenye tabia njema. Kwa hivyo sio tu kuzikamilisha zile tabia, lakini na ulimwengu wote sasa uwe unaona umuhimu wa kuwa na tabia njema. Kwa hivyo hiyo kazi kubwa kaja kufanya Mtume wetu sallam. Na kwa hivyo tabia njema zikikutikana popote, kama zina kasoro zitimizwe, kama hazina kasoro ziendelezwe, hata kama wale walionazo si Waislamu. Unajua sisi bwana sijui tukoje. Kuna maneno Waswahili mpaka leo wanasema mimi mtu wa promise bwana, mimi promise, mimi mzungu. Yaani ati mtu ambaye anatimiza ahadi zake ni mzungu. Sasa kwa mzungu atimizi? Sasa basi miadi ya kizungu tuweke, tutaki miadi ya Kiswahili, miadi ya kizungu mimi nataka. Unaona imeonekana kama vile Waswahili si watimizaji wa miadi au ahadi wanazozitoa. Inaweza kuwa kwa kiwango fulani ilikuwa na ukweli, lakini hao wazungu ahadi ngapi wanazitoa watimizi? Kwa watu walioshasafiri wakawaona kuna jamii za wazungu ni matapeli nambari moja. Wataliana wanaongoza kwa tabia za ajabu ajabu. Wafaransa wako wana mambo ya ajabu ajabu, wala si wote, hata baadhi ya Waingereza. Zamani Waingereza wakisifiwa sana, sasa hivi Waingereza nao vile wamekuwa na maisha kama ilivyo jamaa zetu Waarabu vile. Zamani walikuwa na sifa za ukarimu na nini, sasa hivi nao kwa ubakhili wamo. Dunia ina change, inabadilika. Kwa hivyo bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi, nimetumwa kutimiza njema tabia. Kwa hivyo zikikutikana tabia njema mahala zitimizwe, hata kama wale walionazo si Waislamu, na zienezwe. Wa qawlu sallam, na kauli ya Mtume sallam aidan vile vile aliposema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kitu kizuri. Kwa Mwenyezi Mungu anataka mambo yawe mazuri, sio ya kupeleka peleka kusukuma sukuma tu. Tulikuwa tuna jirani zetu, jamaa wana asili ya India. Akikuita hiyo asubuhi, Salum, jo baba, iko sadaka hapa, chukue peleke jumbani. Basi ujue siku hiyo umepewa mchuzi ushachacha, mikate ishaanza kutoa mafunza, wali ushakuwa umeoza, ndio hiyo peleke jumbani kule baba, hiyo sasa sadaka baki. Yaani kile kilichowashinda ndio wanachokupa wewe.
Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kitu kizuri. Kwa hivyo wala tayammamul khabitha tunfiquna wala sum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, mtoe vitu vizuri, hata kama kitu ushakuwa wewe umekichoka, lakini kiwe bado kina mandhari. Mfano nguo unampa mtu mwingine, wewe umeivaa, lakini inaweza kuvalika kwa mtu kama yule, inayo thamani. Sio unampa mtu shati limekuwa kama gazeti, akitanua mikono limeachia cha, Ndio umempelekea unaambia bwana kavae hili. Au nguo ina viraka kupita kiasi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mwenyezi Mungu ni mrembo na anapenda urembo. Yaani mambo yake Mwenyezi Mungu sio tu kwamba mazuri, yanapambwa pia. Kwa hivyo ujipambe wewe, una madevu unayaachia, yamekuwa kama sururu. Mengine mashariki, mengine magharibi, mengine kaskazini, mengine kusini. Anakutoa kama tandu. Ziweke vizuri ndevu zako upendeze, hata kama ni kubwa na nini upendeze. Au unavaa kofia wewe unalitupa tu kichwani linavyokaa. Zamani tukiita kofia za wauza njugu, Huku zimetoa manyamnyamu, hapa imebonyea, huku ina rangi nyeusi, kule ina rangi nyekundu. Weka kitu kidogo, hata kama ni maskini, lakini weka kitu kidogo kina mandhari katika muonekano. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.